Mtazamaji wa Global TV, katika maisha ya mwanadamu kuna changamoto nyingi sana, na kila changamoto au kila pito lina njia yake ya kutokea. Na Waswahili wanasema katika maisha ya mwanadamu ujafa hujaumbika. Yupo kijana hapa mwenye umri wa miaka 17 ambaye anaitwa Ramadhani Hiari Shaibu, ana mapito yake. Tunaenda kuyasikiliza, mama yake anaenda kutusimulia, ambaye anaitwa Aisha Joseph Bakari, na tutaenda pia kuzungumza na Ramadhani apate kutuambia nini anahitaji sana kwa Watanzania kupitia changamoto ambayo anaipitia. Mimi naitwa Zaliam Adam Tabuenja. Nyuma ya kamera yupo Evans, yupo Salim, lakini yuko pia Daktari Kumbuka. Na hii ni Global TV. Ndo Ramadhani Hiari Shaibu. Rama, salamu alaikum.
Eh? Hakusahau.
Leo chungu cha ngapi? Au uhesabu?
Sihesabu.
Leo unafuturu nini?
Mama ananipiga tambi.
Atakupikia tambi.
Eh.
Tambi na nini?
Chai.
Chai.
Eh.
Oh, hongera mashallah, umeweza kufunga. Unasoma?
Sisomi.
Kwa nini usomi?
Macho sioni.
Macho huoni.
Eh.
Kwa hata mimi hapa unioni.
Eh.
Ah, tatizo limeanza lini la macho kuoni?
Muda.
Muda.
Eh.
Lakini unaendelea vizuri eti?
Eh.
Unaendelea vizuri eh?
Eh.
Unakunywa dawa?
Napaka dawa ya macho tu.
Unapaka dawa ya macho?
Eh.
Mama akiendaga kazini anakuachaga na nani?
Peke yangu.
Peke yako?
Eh.
Nani anakupaga chakula sasa ukisikia njaa?
Mwenyewe.
Mama anakuwekea mezani.
Eh.
Alafu unachukua mwenyewe unakula.
Eh.
Una changamoto gani unatamani usaidiwe na Watanzania?
Naomba wanisaidie nipate hela ya matibabu. Eh.
Ili na wewe uende kwenda shule.
Eh.
Ndoto yako unataka kuwa nani ukiwa mkubwa?
Rahisi.
Unataka kuja kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania?
Eh. Eh.
Kwa nini umeamua kuwa rais? Kwa sababu una upendo eh?
Eh.
Una upendo eh?
Eh.
Kitu kingine unatamani usaidiwe na watakaoangalia interview?
Kitu kingine wanijengee kibanda cha kukaa.
Wakujengea kibanda cha kukaa.
Eh.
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 Kwa kuwa hapa mnapata shida.
Eh.
Mama amesema mkienda kwenye nyumba kupanga, wenye nyumba wanawakatalia kwenye nyumba.
Eh.
Kwa hiyo ni bora mpate nyumba ya kukaa.
Eh.
Kingine
Kingine iko tu.
hicho tu.
Eh.
Hicho tu.
Eh.
Hauna kingine unataka?
Eh.
Jicho gani linauma zaidi hapo?
Hapo.
Unasikia maumivu makali sana.
Eh. Eh.
Ukisikiaga maumivu makali unakunywa dawa.
Eh.
Dawa gani?
Panado.
Panado tu.
Eh.
Lakini baadaye anapoa.
Eh.
Mimi nimefurahi kusikia umefunga.
Na wewe pia.
Na wewe pia umefurahi.
Eh.
Hongera sana Rama.
Asante.
Mungu atakujalia utapona inshallah.
Amina.
Matatizo tumeumbiwa binadamu.
Eh.
Mimi nimefurahi kukuona pia una furaha.
Na wewe pia.
Nimefurahi sana kukuona una furaha.
Haya.
Na Mungu ndivyo anataka hivyo hivyo, anataka watu ambao wanafurahi.
Haya.
Ipo siku inshallah atakujalia utapona.
Amina.
Si unamwamini Mungu?
Eh.
Unamwamini sana, utapona kwa uwezo wake inshallah.
Eh. Amina.
Utapona Rama, utapona, na naamini watazamaji watakaoangalia interview hii watakuwezesha hii milioni 7 uweze kwenda hospitali.
Haya. Haya, amina.
Na hospitali utaenda na operation utafanya.
Haya, amina.
Sawa Rama?
Amina.
Sawa Rama.
Eh.
Una lingine unatamani kusema?
Ah.
Hauna?
Eh.
Sawa.
Eh.
Kuna msemo unasemwa hujafa hujaumbika. Huu msemo una maana kubwa sana katika maisha ya mwanadamu, kwa sababu hakuna mwanadamu ambaye Mwenyezi Mungu alimpa bahati ya kujitabilia au kujiumba vile anavyotaka yeye. Na wanadamu wengi huwa hatuwezi kuvumilia majaribu kama haya. Hili ni jaribu ambalo Mwenyezi Mungu amemshushia Mama Rama, na kupitia jaribu hili mi naamini Mwenyezi Mungu atamtoa Mama Rama kwenye jaribu hili. Lakini kinachohitajika kikubwa hapa ni pesa kwa ajili ya matibabu ya Rama. Ni shilingi milioni 7 tu ambayo inahitajika akafanya operation. Akishafanya operation, jicho lake hili litaona, labda pengine na hili linaweza likaona, akaweza kuendelea na masomo yake. Na tumesikia hapa ndoto yake kubwa, anatamani kuja kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Huyu ni rais ajaye wa nchi yetu ya Tanzania, nchi yenye amani. Lakini kingine alichokiomba ni wajengewe kibanda, kwa sababu mama yake amesema wanapokuwa wanaenda kupanga kwenye nyumba, mara nyingi wenye nyumba wanaokataa. Mimi naamini Watanzania wapo ambao wataguswa, watajenga japo kibanda kwa ajili ya Rama, mama yake na mdogo wake waweze kuishi salama. Namba nimezitaja hapa ni 0611200629. Jina linatokea Aisha Josefu Bakari. 0611200629. Jina linatokea Aisha Josefu Bakari, na huyu hapa anaitwa Ramadhani Hiari Shaibu. Kula tano. Kula tano. Sawa. Mimi naitwa Zaliam Adam Tabwenja kutokea Global TV. Ufuatilia kipindi cha Mapito na wanaofuatilia Global TV kwa ujumla. Tunaamini kwa umoja, Waswahili wanasema ndundundu si chololo. Mimi naamini ikichangishwa 100, 200, 300 itafika milioni 7. Lakini pengine kama atatokea yule ambaye ana milioni 7 anatamani Shaibu akatibiwa hata kesho, basi tunaweza mama Shaibu akaenda pale Muhimbili akapewa control number, pesa ikawekwa, mtoto aanze matibabu. Huyu ni kijana ambaye tunamtegemea wa taifa la kesho, Shaibu, Mr. Smile. Tunamuona ana smile. Wengine wakiumwa wanajikatia tamaa, lakini yeye ana smile tu, anaamini, anafunga. Anafunga jamani, tunaelekea kwenye sikukuu ya Idi, zaka. Waislamu tunatoa sana zaka kipindi cha sikukuu. Mmemwona kijana huyu hapa anafunga na hali yake hii alionayo, lakini anafunga. Natamani kabla ya sikukuu nirudi tena kumuona Rama, au hata nisikie Rama akiwa hospitali. Tutaenda kumuona hospitali na baadaye tutarudi kumuona Rama akiwa na tabasamu zaidi ya hili ambalo nimemkuta nalo leo, na insha Allah Mwenyezi Mungu atakamilisha.
Amina.
Amin. Rama, pole kwanza kwa changamoto, pole mno.
Be. Asante, asante.
Kijana wako anaitwa nani?
Ramadhani Iyari Shaibu,
Ramadhani Iyari Shaibu.
ndiyo.
Ana umri gani?
Ana miaka 17, ndiyo.
Ana miaka 17. Ana changamoto gani?
Ana changamoto ya uvimbe machoni na kwenye kipaji cha uso. Huyo nimemzaa hivyo hivyo, lakini ulemavu anavyokuwa na ulemavu unafanyaje? Unazidi, unaongezeka na macho yanazidi kufunika.
Unaongezeka.
Tumeenda hospitali, wametuambia tutoe milioni 7. Uwezo wa kutoa milioni 7 mimi sina nao.
Mwisho juzi tumeenda kunani pale, wamenipa dawa za kutoa tu na za kusema kwamba atoe nini matongotongo. Basi tumerudi ndo naishia hivyo. Nimeenda kwa dada nini Getrida, nikamwelekeza akasema subiria. Ndo jana akanipigia simu, subiria wanakuja watu utawaona.
Umemzaa hivi hivi.
Nimemzaa hivyo hivyo.
Na changamoto yake daktari alisema inatokana na nini?
Hajaniambia bado, vipimo kamili, vipimo vikubwa sijavipata bado.
Kwa hiyo operation inayotakiwa kufanya ni jicho hili, si ndio?
Jicho hili hapa, hili hiki kinyama hiki na hili hapo.
Kwa hiyo jicho hili anaona.
Anaona kipande kidogo sana.
Na jicho hili ambalo limefunika
Hilo limefunika moja kwa moja.
haoni.
Haoni.
Kwa hiyo hata ikitolewa hiyo nyama hapo hawezi kuona.
Wamesema anaweza kaona.
Okay. Na hana changamoto nyingine, labda pengine anapata maumivu.
Anapata maumivu sana, ananilalamikia, mama mimi napata maumivu. Kaambia Mungu atakusaidia, na muda wote macho yake anatoa matongotongo mazito kama usaha. Na ana ugonjwa mwingine wa kama anataka kudondoka.
Wote daktari hajakwambia sababu ni nini?
Hajaniambia bado. Ndio.
Hapa unapokaa kwa nani?
Hapa mimi nimepanga. Nimepanga chumba kimoja, naishi naye huyu na mdogo wake, tunalala chumba kimoja, kitanda kimoja.
Na changamoto nyingine?
Changamoto nyingine kama mimi mwenyewe sina biashara na nikitoka zangu hapa kula kwangu kula kwetu shida, naenda kufua majumbani humo ndo napata hela ya kula.
Baba Rama yuko wapi?
Baba Rama mimi kanikimbia tokea mwaka juzi.
Sababu nini? Ni mtoto.
Sababu ni inaonesha ni mtoto.
Lakini mwanzo alikuwa anakusapoti malezi ya mtoto.
Tokea mwanzo ananisupport alivyokuwa mdogo, sasa alipofikia umri kama huo ndo akawa amenikimbia moja kwa moja.
Kwa hiyo hospitali wamekwambia ni kiasi gani inahitajika ili kufanya operation?
Wameniambia milioni 7. Kipimo x-ray wameniambia 200,000. Ndio.
Rama anakula vizuri tu, hamna changamoto kwenye kula.
Rama anakula vizuri na hapo unavyomuona hapo amefunga.
Amefunga.
Ameanzia kabla hata Ramadhani kufunga, ameanzia mapema. Ilipofika Ramadhani yeye ameshafunga zamani.
Kwa hiyo ana chungu zaidi ya kwetu sisi tu. Na ana swali.
Kuswali aswali ila kufunga anafunga.
Unasoma madrasa.
Asomi.
Sisomi.
Na kwenye labda umeniambia huku ndo sehemu ambayo anaenda kwenye kujisaidia, huwa anaenda mwenyewe.
Ndio.
Umeambia anaenda akiwa kwa kutambaa.
Anasota na mikono ndo anaenda kukaa kwenye sinki pale ndo anajisaidia. Anajichambisha mwenyewe kwa sababu saizi ni mkubwa, sio wa kumchambisha mimi.
Kwa hiyo hakuna changamoto nyingine yoyote ambayo Rama anayo.
Changamoto nyingine ndio kama hivyo, utamsikiliza mwenyewe.
Sawa, mtazamaji wa Global TV, majina yako unaitwa nani?
Mimi naitwa Aisha Josefu.
Aisha Josefu.
Aisha Josefu Bakari.
Sawa. Huyo ndio mama yake na Rama Hiari Shaibu, na mamake anaitwa Aisha Joseph Bakari. Amezungumza kwamba mtoto wake alimzaa hivi hivi. Huyu ndo Rama huyu mwenye umri wa miaka 17, lakini changamoto yake mnaona hapa, ana uvimbe kwenye hili jicho lake la kulia, kushoto na hili la kulia, lakini hili la kushoto limefunika kabisa, hili la kulia linaona kwa mbali. Kwa hiyo operation anayotakiwa, anatakiwa afanyie operation ya kuondoa huu uvimbe. Rama alikuwa anasoma au anasoma kwa sasa hivi?
Rama alikuwa anasoma, ameachia darasa la 5, ameshindwa kusoma kwa ajili ya macho yake yaoni.
Lakini akifanya operation ataona.
Hataona walivyokasema.
Sawa. Naomba mwekee Rama.
Una nini cha kuongea na Watanzania kuhusiana na changamoto ya mtoto wako?
Watanzania wenzangu waneguswa, naomba wanisaidie msaada wao. Na maisha magumu sana kupitia na huyu mtoto. Mtoto ana maisha magumu na mimi mwenyewe changamoto kubwa sana. Kama mnavyojua tukizaa watoto walemavu kama hawa ni changamoto kubwa sana tunaipitia. Tunanyanyasika, tunadharaulika kwenye majumba. Hakuna anayetusaidia. Naomba msaada wenu Watanzania wenzangu jamani. Nyumba yenyewe nimefanya kupanga nadaiwa, yani kodi ya nyumba. Nadaiwa kama miezi 6 saizi hapa. Naomba mnisaidie.
Sawa. Namba za kumchangia Mama Rama ni 0611 20 06 29, 0611 20 06 29. Huu ni mtandao gani?
Halotel.
Halotel. Jina linatokea nani?
Aisha Bakari.
Aisha Bakari.
Ndio.
Hiyo ndo namba ya kumchangia Mama Rama kwa ajili ya kuweza kupata pesa za matibabu za kijana wake ili aweze kupona na kuendelea vizuri.
Habari hii inatokea jijini Arusha, inahusiana na hoteli ya kimataifa ya Parrot Hotel. Hoteli hii ina hadhi ya nyota 4 ya ukweli iliyopo Kaloleni jijini Arusha. Jengo lake ni la ghorofa lenye floor 13, vyumba 116 vya kulala vyenye hadhi tofauti tofauti. Hapa kuna executive suite, junior suite, executive, standard bedroom, double deluxe na twin bedroom. Parrot Hotel ndani yake ina migahawa miwili, mmoja ni maalum kwa ajili ya kupata kahawa za aina zote, sehemu ya pili ni ya kupata chakula pekee. Hapa kuna bar maalum yenye swimming pool iliyopo floor ya 3. Kuna kumbi za mikutano kubwa mbili na kumbi ndogo ndogo kwa ajili ya vikao. Katika Afrika Mashariki, Parrot Hotel kwa sasa ni hoteli ya mfano kutokana na ubora wa huduma zake.